Wapendwa washarika wote wa KKKT Dayosisi ya Konde, asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake na upendo mkuu ambao ametuonesha mpaka kufikia siku hii ya leo. Kwa hakika yeye ni Ebeneza, kwani pamoja na mazingira magumu ambayo dayosisi yetu imepita, bado Mungu hakutuacha kabisa. Wapendwa washarika wa KKKT Dayosisi ya Konde, tunapoadhimisha siku hii muhimu kwa kanisa, yani sikukuu ya Pasaka, tunapenda kuwashukuru kwa kuendelea kuilinda imani yenu na kulitetea kanisa lake. Kila mmoja wetu anafahamu kanisa mahali lilipopita katika misukosuko mikubwa. Na wapongeza Wakristo na watumishi ambao walisimama kuitetea kweli pasipo kukata tamaa na kuliwezesha kanisa kupitia KKKT kuandaa mkutano mkuu maalum ambao ulifanyika tarehe 22 mwezi wa 3 2022 katika usharika wa Uyole, Mbeya Jiji. Mkutano ambao ulijibu maombi na kutupatia viongozi wapya kwa ajili ya dayosisi yetu ya Konde. Katika mkutano huo, Mchungaji Geoffrey Samuel Mwakihaba alichaguliwa kuwa askofu na Mchungaji Dr. Meshack Njinga kuwa msaidizi wa askofu. Pamoja na kupata uongozi huo, tunaposherehekea Pasaka hii, na wahimiza Wakristo wote kuendelea kushikamana na kuliombea kanisa la Mungu. Vita bado havijakoma, kwani hakuna lisilowezekana kwake. Hata hapa tulipo ni kwa neema yake. Kupitia salamu hizi za kukumbuka kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Halmashauri Kuu ya Dayosisi ya Konde inawaalika Wakristo wote katika tukio la ibada maalum ya kumweka wakfu na kumwingiza kazini askofu wa KKKT Dayosisi ya Konde pamoja na kumsimika msaidizi wa askofu, ibada itakayofanyika tarehe 5 mwezi wa 6 2022 katika usharika wa Tukuyu.
Mchungaji Charles Ndikutila, KKKT usharika wa Ipinda, Kyela. Na kusalimu katika pendo la Kristo Mwokozi wetu. Yahusu kupangiwa kituo kipya cha kazi usharika wa Ruangwa. Kichwa cha habari hapo juu cha husika. Mpendwa mchungaji, ofisi kuu ya Dayosisi ya Konde imekupangia kuwa mchungaji kiongozi wa usharika wa Ruangwa uliopo katika jimbo la Kati la KKKT Dayosisi ya Konde. Unapaswa kuripoti katika kituo chako cha kazi siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 4 2022. Utakuwa mchungaji kiongozi wa usharika wa Ruangwa kwa mujibu wa taratibu za utumishi wako. Ofisi kuu ya Dayosisi itaratibu usafiri wa kukufikisha katika kituo chako kipya kwa tarehe iliyopangwa.
Kwa jina anaitwa ndugu Johnson Andrew Bendarugao, kwa jina maarufu lingine naitwa Mzawa. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la KKKT hapa makao makuu ya jimbo la Kusini. Ninasali hapa, ninamtumikia Mungu hapa. Nimefurahi sana kwa ujio wa viongozi wetu, mkuu wa jimbo mpya, lakini pia na ibada ilivyoendeshwa kwa utaratibu mzima. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kumwona Mungu katika siku ya leo ya Bwana wetu kufufuka. Amefufuka ndani ya mioyo yetu kwa kupata mambo mapya, uongozi mpya wa kuanzia kwenye uaskofu kushuka mpaka kwenye mkuu wa jimbo. Limenifurahisha sana kwa sababu tunaenda kuiona amani ya Bwana ndani ya mioyo yetu.
Unaitwa David Mwakijule, ni mwalimu. Nimefurahi sana. Kwanza hii hali niliiona hata kabla kwamba Mungu yupo, Mungu ni hai, ni yeye yule jana na leo. Nilijua kabisa kwamba sisi tuko huru. Tuko huru kwa sababu Bwana Yesu Kristo amefufuka. Na sasa leo tuko huru. Kulikuwepo kweli na kutokuelewana kwa baadhi ya watu na ikatafsiriwa kama ni vurugu. Binafsi tulivaa mavazi meupe, hatukuvaa silaha zozote, tukamaliza haya mambo bila silaha yoyote. Kristo amefufuka na mioyo ya watu imefurahi leo. Tumefurahi pia kupokea uongozi mpya, pia zaidi tumefurahi kupata tamko la dayosisi kupitia usharika wa Ipinda. Mungu.
Jina langu naitwa Tumpale. Pokea kwa furaha, kwa raha, kwa amani. Kwanza tumeamini kwamba Yesu alivyofufuka amefufuka na sisi ambao tulikuwa imani yetu ilifika mahali ilikuwa yani haina amani. Tumepokea amani kubwa.
Baada ya kuona amani inaendelea imerudishwa katika mioyo yetu, ilijeruhiwa baada ya kuona amani haipo katika.
Majina naitwa Gasto Peter Mwakalebela, nikiwa kama katibu wa kitengo cha vijana, naongoza vijana. Kiukweli katika huu mgogoro kama vijana tulikuwa tunajisikia vibaya sana tunaona kwenye vyombo vya habari jinsi wachungaji wanavyofanyiwa sehemu mbalimbali, wananyanyaswa, wanatukanwa, wanadhalilishwa. Tukawa tunajisikia vibaya, lakini tulikuwa hatuna mahali pa kusemea kwa sababu ilikuwa ni ngazi ya uongozi na sisi tupo chini sana. Lakini tunashukuru kwa jitihada ambazo zinachukuliwa kwa saizi na viongozi wetu kwa ajili ya kumaliza mgogoro huu. Tunaamini mgogoro ni lazima uwe na pande mbili zinazokinzana ndio mpaka ukakamilika kuwa mgogoro. Lakini tunamshukuru Mungu kwa hatua hizi zinazochukuliwa na viongozi wetu kwamba mgogoro tunaamini unaelekea mwisho.